Wahitimu, asanteni sana. Mimi leo sitakuwa na mengi. Kwanza nimshukuru makamu mkuu wa shule kwa niaba ya mkuu wa shule kwa kunikaribisha na wageni wengine waalikwa, kwa sababu mimi kama mzazi nadhani pia nina wajibu wa kuongea na nyinyi. Wengine ni wadogo zangu, lakini wengine ni watoto wangu. Wiki iliyopita nilikuwa kwenye graduation ya mtoto wangu wa kwanza form 4 kama nyinyi. Kwa hiyo nitazungumza kama mzazi, kama kaka yenu, lakini pia kama mtu ambaye nina uzoefu kwenye soko la ajira, ambacho ndio kitu muhimu sana kwa elimu ambayo tumepata. Kwanza tukumbushane umuhimu wa elimu, maana najua wengine wanadhani akishatoka hapo amemaliza form 4 basi yeye ni bora zaidi kuliko wengine, lakini hiyo sio maana ya elimu ambayo mmepata. Maana kubwa ya elimu tunategemea ukitoka hapo leo, kama utafanikiwa kwenda kidato cha sita ni jambo jema, ukienda kwenye diploma ni jambo jema, ukienda VETA ni jambo jema, lakini kuna wengine tunajua ambao baada ya kidato cha nne mtaenda kufanya shughuli zingine. Tunachotegemea kutoka kwenu ni kwamba popote ulipo ufanye kile unachoenda kufanya kwa uweledi, ili mtu aseme huyu ana tofauti na mtu mwingine ambaye hajaenda shule. Hicho ndicho tunategemea kutoka kwenu. Ukiwa OCD kama kakaangu, basi uwe OCD mzuri zaidi ya yule ambaye hajaenda shule. Ukiwa mkuu wa TAKUKURU kama dada yangu hapa, basi ufanye kitu aseme kweli pale kuna shule. Hicho ndio tunachotegemea. Lakini ukibahatika kuendelea, tunategemea ufanye kwa bidii zaidi ili uweze kufika mbali zaidi. Mimi bahati nzuri nimesoma shule za serikali kuanzia tulikuwa tunaita shule za vidudu au shule ya awali mpaka chuo kikuu nimesoma shule za serikali. Lakini leo nitajitambulisha mwishoni kabisa. Nimefika hapa nilipo kwa sababu ya kuzingatia yale nilifundishwa na walimu darasani, lakini pia kwa vitu vichache ambavyo nataka tukumbushane, vitu kama nidhamu kazini. Kuna vitu tunaita commitment, yani ukiamua kufanya kitu au ukipewa kazi ifanye kwa bidii. Kuna vitu tunaita persistence, yani kwa Kiswahili ni ukipewa kitu kufanya kifanye kwa moyo wako wote na kwa juhudi zako zote, utafika mbali sana. Kwa sababu sisi huku makazini tuna watu, mimi nina watu ambao wana elimu kuliko mimi, lakini wapo chini yangu. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini, kama elimu ndio kila kitu. Kitakacho kutofautisha wewe na mwingine mwenye elimu kama yako ni nidhamu, juhudi na jinsi ambavyo utakuwa unafanya kile kitu ulichopewa kwa uweledi. Naomba hilo nilisisitize sana. Sasa kutokana na muda, naomba nisiongee mengi, niwakumbushe vingine viwili vya mwisho. Kama nilivyosema, mimi nimesoma shule za serikali kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu. Kuna kitu ambacho wengi wetu tunasahau. Kuna watu najua katika nyinyi mtatoka hapa, wengine mtakuwa mawaziri, wengine mtakuwa makatibu wa wizara, wengine mtakuwa wakurugenzi kama mimi, lakini wengi wenu au wengi wetu waga tunasahau tulipotoka. Ukiambiwa ni wanafunzi wangapi wamemaliza Butiama Sekondari tangu mwaka 2005 ilipoanzishwa, ni wengi, na na uhakika wako kwenye nyadhifa mbalimbali serikalini na kwenye mashirika binafsi. Usingetegemea shule hii leo iwe na upungufu labda wa matundu ya choo kama ambavyo tumesikia kwenye risala yenu, au upungufu hata wa jezi za mpira, au upungufu wa madarasa. Kama wanafunzi wale wangekumbuka walipotoka, basi leo Butiama Sekondari ingekuwa ni shule tofauti kabisa. Mimi siongei kama mhamasishaji tu, Nimesoma Mzumbe Sekondari na sisi tuna kikundi chetu cha wanafunzi wa Mzumbe Sekondari, na kila mwaka huwa tunatembelea shule ile na kuna vitu tunavitoa kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wanaosoma pale. Kwa hiyo naomba niwakumbushe, tutaendelea, sijui tutaenda tutakofika wapi. Kuna watakuwa na mawaziri, wabunge, wafanyabiashara. Tusisahau kwamba tulisoma Butiama Sekondari na tuje tusaidie shule yetu ambayo tumetoka. Mwisho kabisa nitaomba sasa nijitambulishe kwa jina. Naitwa Joseph Mutalemwa, ni mkurugenzi wa YAS kanda ya Ziwa. Sisi bahati nzuri tunaajiri watu wa elimu zote. Tuna watu wa darasa la 7, tuna watu wa form 4, tuna watu wa form 6, tuna watu wenye masters. Wote wapo kwenye kampuni yetu na wanafanya kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wale ambao pengine kwa sababu moja au nyingine hutaweza kuendelea na masomo. Meneja wetu alijitambulisha hapa, baadaye ataacha mawasiliano yake, mnaweza mkapata ajira kwenye kampuni yetu. Lakini pia ndugu mwalimu mkuu, kama nilivyosema mwanzo, sisi kama YAS tunashirikiana na wadau mbalimbali kwenye sekta mbalimbali, elimu, afya, michezo. Kama kuna sehemu yoyote ambayo tunaweza kusaidia, pamoja na hii risala nimeichukua, changamoto zilizoainishwa, basi tutakuwa tayari kufanya kazi bega kwa bega na Butiama Sekondari ili kutatua baadhi ya changamoto hizo. Na pia naomba, mimi napenda michezo kama dada yangu wa TAKUKURU, naomba nimkabidhi meneja wetu wa mkoa wa Mara Kusini timu ya mpira kwa maana ya netball na football ya Butiama Sekondari, atafanya jambo kubwa. Basi kwa hayo machache niwatakie mafanikio mema kule mwendako. Asanteni sana.
Mafanikio jipe mwenyewe, usijikwamishe.